Moja kwa moja nikiripoti kutoka Rwanda, ni hii hapa ni DW24 Swahili, na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutoka hapa DW24 Swahili. Makubaliano yamefikiwa kati ya jeshi la Sudani na viongozi wa kiraia kumrejesha madarakani waziri mkuu Abdalla Hamdok aliyeondolewa madarakani katika mapinduzi ya kijeshi mwezi uliopita, maafisa wa jeshi na serikali wamesema siku ya Jumapili. Pia wamesema maafisa wa serikali na wanasiasa waliokamatwa tangu mapinduzi ya Oktoba 25 wataachiliwa ikiwa ni sehemu ya makubaliano kati ya jeshi na vyama vya kisiasa kikiwemo chama kikubwa cha Umma Party. HAMDOCK ataongoza baraza la mawaziri la kiufundi lililo huru, maafisa wamesema. Wamesema UN, Marekani na wengine walikuwa na majukumu muhimu katika kuandaa makubaliano hayo. Wakizungumza kwa sharti la kutotajwa majina kujadili mambo makubaliano hayo kabla ya tangazo rasmi. Mapinduzi hayo baada ya zaidi ya miaka miwili kufuatia vuguvugu maarufu la kisiasa lililomuondoa madarakani mtawala wa muda mrefu Omar al-Bashir na serikali yake ya Kiislamu lilikosolewa kimataifa. Marekani, washirika wake na Umoja wa Mataifa walilaani matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji wanaopinga mapinduzi. Makubaliano hayo yamekuja siku kadhaa baada ya madaktari kusema watu wasiopungua 15 waliuawa kutokana na ufyatuliaji risasi za moto wakati wa maandamano dhidi ya mapinduzi. Katika habari nyingine, Wizara ya Mambo ya Nje ya Uturuki imesema leo kuwa raia 7 wa nchi hiyo waliokuwa wamezuiwa mashariki mwa Libya wamerejeshwa salama nchini humo. Shirika la habari linalomilikiwa na serikali Anadolu limeripoti kuwa watu hao ambao wengi wao walikuwa wafanyakazi wa migahawa walikuwa wamezuiwa katika eneo hilo la mashariki la Libya kwa miaka miwili. Shirika la Anadolu limeendelea kuripoti kuwa idara ya ujasusi ya Qatar ilishirikiana na idara ya kimataifa ya ujasusi nchini Uturuki MIT katika juhudi za kutafuta kuachiliwa huru kwa njia salama raia hao 7 wa Uturuki. Katika taarifa, Wizara ya Mambo ya Nje ya Uturuki ilizishukuru serikali za Qatar na Libya, hasa idara husika zilizochangia katika mchakato wa kuachiliwa huru kwa watu hao. Uturuki ilituma wanajeshi wake nchini Libya chini ya makubaliano ya mwaka 2019 kuhusu ushirikiano wa kijeshi uliotiwa saini na serikali ya maridhiano ya kitaifa GNA kusaidia kukabiliana na mashambulizi ya vikosi vya kamanda mwenye nguvu nchini humo Khalifa Haftar vilivyoko mashariki mwa Libya. Hizo ni miongoni mwa habari kubwa za dunia leo kutoka hapa DW24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tupate kama DW24 Swahili.